Kamati hiyo mliopo nasi hapa, waheshimiwa wabunge mliopo wa mkoa na wabunge wengine mliopo, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo nasi hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini kabla yake naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi akiungana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na uongozi wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, wakuu wa wilaya mliopo, Mheshimiwa Meya mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma na wenye viti halmashauri ambao mko pamoja nasi hapa, wenzetu wa kandarasi CCECC, Avic International pamoja na consultants, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama vya siasa mliopo, viongozi wetu wa dini, machifu na wazee wa Dodoma, viongozi wote wa taasisi mbalimbali mliopo hapa nasi, ndugu wanahabari, vikundi vya sanaa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzangu, mmedoda joto kali na jua, lakini hivyo kazi haiendelei. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nimewasikia. Ndugu wananchi, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jaala hii aliyotupa leo ya afya, uzima, nguvu na kuweza kutimiza lile tulilojipangia kwa siku ya leo, kukutana hapa kwenye kuweka jiwe la msingi barabara ya mzunguko wa nje ya jiji la Dodoma wenye urefu wa kilomita 112.3. Ndugu zangu, kabla sikuja hapa nilikuwa na kikao na Dr. Adesina, na katika kikao chetu tuliangalia mengi, uhusiano wa benki na Tanzania. Tumeangalia miradi ambayo benki pamoja na Tanzania tumefanya pamoja ndani ya nchi yetu kuleta maendeleo ya nchi yetu. Tumeangalia miradi inayoendelea na hadhi yake, lakini pia tumeiangalia sura ya Tanzania mbele tuendako na kutunga mkono kwao ili tukamilishe hayo maendeleo. Lakini pia kwa ujumla tuliangalia maendeleo ya bara la Afrika, tunakwendaje wote kama marais wa Afrika kwenda kusapoti maendeleo ya bara la Afrika. Tulikuwa na mazungumzo mazuri kama alivyosema mwenyewe, ameahidi ushirikiano wa kutosha hapa Tanzania. Ndugu zangu, siku kama ya leo, mimi mwenzenu toka asubuhi huwa nasikia sauti ya mtangulizi wangu Dr. John Pombe Magufuli ananiambia kuhusu miradi hii, kuhusu Dodoma kuwa makao makuu, kuhusu mambo mengi. Na leo hii tumesimama hapa kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Lakini kazi hii, Waswahili wanasema ukiona vinaelea vimefanyaje? Kwa bahati nzuri muundaji wa swala hili aliyetekeleza maono ya baba wa taifa kuhamia Dodoma, akataka kuipanga Dodoma, kwa bahati Mungu amemchukua mapema, lakini aliniachia urithi mzito, nami niliahidi mawazo yote aliyoyaanzisha na kwenda kuyatekeleza kikamilifu. Leo hii ni moja kati ya mawazo aliyoyaanzisha, nami niwaahidi na kwa kuungwa mkono vyema na African Development Bank na wengine, tunakwenda kukamilisha mradi huu kama alivyotaka ufanye. Ndugu zangu, kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, tunafurahi kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa barabara hii yenye umuhimu mkubwa kwa Tanzania, sio tu kwa Dodoma lakini kwa Tanzania. Mategemeo yetu ni kwamba mikoa ya jirani kama ilivyotajwa hapa, Singida, Manyara, Morogoro na Iringa, lakini pia kanda hizi za Afrika ambazo tuko karibu nazo na majirani zetu, tunakwenda kuunganishwa nao wote kupitia barabara hii.
Na kwa maana hiyo, kama mnavyokumbuka, hivi karibuni tulisaini na kukubali ile protocol ya Afrika ya biashara huria, African Free Trade Protocol. Tulikubaliana, Tanzania tumekubali na tumeisaini. Barabara hii, miundombinu hii inakwenda kuturahisishia kufanya biashara na Afrika. Nchi zingine za Afrika kuja Tanzania, nasi kutoka kwenda maeneo ya Afrika. Ndugu wananchi, mradi huu utakapokamilika utakuwa ni kichocheo muhimu cha kukuza uzalishaji na usafirishaji, kwa sababu uzalishaji unakuwa kwenye soko. Barabara hii inakwenda kutupeleka kwenye masoko ya mazao yetu ya kilimo, lakini pia bidhaa za viwandani. Barabara hii inakwenda kutufungulia masoko ili Tanzania tuweze kuzalisha zaidi na tujenge uchumi zaidi na zaidi. Ni matarajio yangu kwamba wizara husika kupitia TANROADS, mkandarasi pamoja na wasimamizi wote consultants, mtafanya kila jitihada kuhakikisha kuwa ujenzi huu unakamilika kama ilivyokusudiwa ili kutoa fursa zaidi katika kujiletea maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini na taifa kwa ujumla. Tunajua mradi huu utatoa fursa kadhaa kama ilivyosemwa hapa kwa wananchi, ili hatimaye waweze kujiongezea kipato na kuchangia ukuaji wa jiji la Dodoma, lakini ukuaji wa uchumi wa nchi kwa ujumla wake. Ndugu zangu, ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje katika jiji la Dodoma ni moja kati ya miradi mingi ya barabara ambayo inatekelezwa na serikali yetu kwa mkopo nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Miradi mingine kama alivyoitaja kakaangu Dr. Akin, lakini pia waziri aligusagusa, kuna barabara nyingi ambazo benki hii imetusapoti na iko katika utekelezwaji, mengine imekamilika, mengine inaendelea kutekelezwa hapa Tanzania. Nadhani kwa sababu nataka kuwashukuru nanyi mniunge katika kuwashukuru, niitaje tena miradi yenyewe. Kuna barabara ya Kabingo Kasulu Manyovu kilomita 260 ambayo ujenzi unaendelea. Miradi mingine iliyokamilika, hii sasa imekamilika, ni Tabora pale Usesula Koga mpaka Mpanda kilomita 342. Upanuzi wa Sakina Tengeru kilomita 14 kuwa njia nne za ujenzi wa njia na ujenzi wa njia ya mchepuo.